Dar es Salaam,
Oi, ebana, huku mtaani kuna story nyingi, nyingi sana ambazo zimemake headline kwamba watu wengi wanabaki kuuliza this time kwamba inakuwaje kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Bongoland Tanzania, CEO mwenyewe wa WCB Wasafi. Inakuwaje? So this time Diamond Platnumz albamu yake tuliambiwa mwezi wa kwanza inadondoka, umeona bana? Lakini mpaka so this time ni unakwenda mwezi wa pili sasa na hatujapata kujua feedback yoyote. So this time GQTV Online tuko na so mbaya, ngoja tuka catch up na sisi, ngoja tukuletee zingine hizi hapa kali ambazo mjanja town wewe hutaki kuzikosa. E bana, tumechill na Diamond Platnumz this time kwamba anatueleza ni tarehe ngapi anaachia albamu yake na kitu gani kilichotokea mpaka movement ambazo zimempelekea yeye kuchelewesha album kutoka. E bana, Diamond Platnumz anapiga story na sisi ya kutueleza kama ifuatavyo.
Amini albamu yangu ilikuwa itoke mwezi wa kwanza, nimepeleka mbele, nimemwacha Lavalava mwezi. Afu ikataka toke mwezi wa pili, nimepeleka tena mbele, nimemwacha Mbosso.
Yeah. Yeah.
Mimi natoa mwezi wa tatu tarehe 7.
That's why. Ebana poa, so case somebody design fly Diamond Platnumz all the way from Bongoland Tanzania. Ebana, so this time tupata kusikia Diamond amesema mwenyewe albamu yake ya A Boy from Tandale lini itatoka, au sio bana? Kwa hiyo catch up na mimi, kaa kwenye masimu yako, weka mabando ya kutosha kuendelea kusubiria ma update makali makali na mainfo mengine mengine ambayo unapata hapo kwa Mnyamwezi GQTV Online. Ebana, usisahau kugonga like, like ndio mchongo this time, naenda kucheck kwenye GQTV Online. So next time tukutane kwenye habari zingine zingine kale ambazo zina make headline kupitia kwenye social media. So wako ni GQ Blog.
Yo, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Next time.
Mimi naitwa Platnumz Simba.